Alright. Asante sana maridadi.
Evolution.
No, ni kwa design moja maridadi tena zaidi, dogo brother wapenzi watazamaji, akina dada wapenzi watazamaji, hapa bishi tunakuingoria kwenye mwanzo mwanzo. Mwanzo mwanzo wa sinema. Ala. Na ikiwa hapa bishi mtazamaji, basi ni kuchomoka kwa wana 20th Century Fox wanakuletea huku bishi title la horror cinema, title kamili basi la horror cinema likiwa ni X-Men. Asante sana. X-Men ndilo title kamili basi la horror cinema, na bila kupoteza wakati mtazamaji, na kuchomoa pahali na ambapo ulipo, na kisha moja kwa moja na kupeleka hapa basi hadi kule upande wa Poland zaidi mwaka 1944. Wakati huu Poland ilikuwaga inatawaliwa hapa basi na wanajeshi wake Hitler. Unaona? Wakati huu mtazamaji, basi Poland ilikuwaga inatawaliwa hapa basi na wanajeshi wake Hitler, ina maana ilikuwaga under colonization. Ololo yai, mwaka ni 1944. Na kwa hivyo kuna watu aina tofauti tofauti na ambao basi walikuwaga hapa basi wanaletwa, wengine wametekwa nyara basi kuchomoka sehemu tofauti tofauti, wanaletwa area zenye hizi kuja kufanyishwa kazi aina tofauti tofauti. Unaona? Kufanyishwa kazi ngumu. Hakuna kitu kibaya mtazamaji kama kuishi ukiwa colonized. Mwanzo utaona ukifika area zenye hizi unapatiwa hadi namba. Oi. Imagine mtazamaji, unawekwa hapa basi unawekwa namba fulani. Ina maana watu wanateseka tena zaidi area zenyewe hizi. Kuna wengine na ambao basi wanaletwa hapa basi kwa hili camp, kuna wengine na ambao wanachukuliwa na kisha hatimaye basi wanapelekwa kwa camp lingine. Na hapa ndipo na ambapo tunakuja kumpata kijana basi kwa jina la Eric Lehnsherr. Eric Lehnsherr ako area zenyewe hizi na wazazi wake. Ala, wako area zenyewe hizi na wazazi wake. Sasa kidogo hivi Eric Lehnsherr wakatenganishwa hapa basi na wazazi wake. Oh yeyai. Mwanzo yeye aliweza kuchukuliwa hapa bishi akaweza kuingizwa kwa lile camp, lakini wazazi wake wakachukuliwa na wakapelekwa kwa camp nyingine. Makusha wakachukuliwa na kisha hatimaye hapa basi ikasemekana waweze kupelekwa kwa camp lingine. Na Eric Lehnsherr mtazamaji, unaona ni kifini huyu ni kipii. Mama anajaribu kupiga mayowe, anasema hapana, nipatieni mtoto wangu. Kijana naye akasema sasa mnataka nitengane na wazazi wangu kitu gani? Na mtazamaji, utaona area zenyewe hizi gate zimetengenezwa na chuma. Sasa wakati kijana alianza kuzusha, wakati alianza kuzusha zile chuma, mtazamaji, nataka utazame, unatazame vizuri zile chuma, ololo yai, zile chuma mtazamaji zikaanza kumwelekea kijana wetu hapa bila shaka basi Eric Lehnsherr. Oh makusha, ololo yai, zile chuma zikaanza kumwegemea hapa bila shaka basi Eric Lehnsherr, ikiwa na maana huyu kijana mtazamaji ako na uwezo wa kuweza kucontrol hapa bila shaka basi chuma. Wanajeshi wakamnyamazisha. Kijana alinyamazishwa na wanajeshi juu sasa unaona anazusha mtazamaji, chuma zinaanza kumwelekea. Ina maana huyu kijana basi kwa jina Eric Rena Lensha ai abana machizo. Wanajeshi hawajawahi kuona kitu kama hicho. Wanajeshi hawajawahi ona kitu kama hicho. Kwa hivyo fasta fasta basi ikasemekana hapa bila shaka basi yule kijana aweze kuwekwa na watu wengine. Naona? Ina maana bishi aweze kuwekwa na watu wengine. Hebu tuchomoke sasa mtazamaji upande wa Poland na kisha timu hapa bila shaka basi moja kwa moja ni kuelekea, yani ni kupeleke wana wana hadi kule upande wa Meridian Mississippi, pahali na ambapo tunakuja kumpata hapa bila shaka basi manze mwenye umri wa miaka 17, manze na basi anajulikana kama vile Mary Dakanto. Asante sana. Mary Dakanto kwa area zenye hizi basi wakiwa na boyfriend yake. Unaona? Elewa, mtoto akifikisha umri wa miaka 17 anaanzaga kushikwa hapa bila shaka basi na kijoto mwili. Unaona? Hii ni kawaida, mtu yote akianza kufikisha umri wa miaka 17, 15 wanaanzaga kushikwa na kijoto mwili. Sasa huyu manze basi ameshikwa na kijoto mwili. Unaona? Huyu manze basi kwa jina Maria Dakanto. Alala yai. Lakini Mtazamaji, wakati na ambapo hapa barishika basi boyfriend yake alisema ati ni kumkiss huyu manze, ndani yake kuna nguvu na ambazo zinanyonya uhai wa, yani ziliweza kunyonya uhai wa boyfriend ya yule jamaa. Ololo yaye. Oi, sikiza mtazamaji. Manze ameenda kukiss boyfriend yake, lakini sasa nguvu zenye ziko ndani yake manze zikanyonya uhai. Makusha. Nguvu mtazamaji ziko ndani ya huyu manze zikanyonya uhai wa yule boyfriend yake. Wo yeyai. Ndugu brother wapenzi watazamaji, hii ni inafaa kuwa funzo kwa nyinyi wazazi na ambao mnatazama hii filamu. Mwambie watoto wenu waache kushikwa na kijoto mwili. Mwanzo unaona mtoto ameenda kukisi yule mwingine, hapa barishika basi uhai ukanyonywa. Kwa nini mtazamaji? Ni kuonyesha watu na ambao hapa bishi wako na manguvu tofauti tofauti. Upande wa United States of America
I'm afraid that's an unfair.
zaidi, hebu tukuje kumpata hapa barishika basi mudhe fulani ambaye basi ni senator, anajulikana hapa barishika basi kama vile Senator Robert Kerry. Senator Robert Kerry alikuja kwa Congress na kisha tume basi akadai hawa watu na ambao basi wako na special powers, hawa watu na ambao basi ni mutant, wanafaa basi kuweza kujiandikisha, wanafaa kupatiwa kitu kama kitambulisho. Mtu anawekwa hapa basi sign fulani ya kuonyeshana kwamba na kweti yeye mwenyewe ako na nguvu speciali. Unaona? Ako na nguvu speciali. Lakini mtazamaji, hii ikaonekana hapa basi itakuwa imekiuka haki za yani za binadamu basi kuishi kivyake. Lakini mtazamaji, huyu Senator Robert Kerry akadai hawa mutant ni hatari. Na kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kama hapa barishika basi wana Congress wangeweza kupitisha hapa barishika basi mutant wote waweze kujiandikisha, waonyeshe manguvu zao, ili hapa barishika basi amani iweze kudumu. Senator Robert Kerry, huu ni mswada na ambao hapa barishika basi alikuwa ameleta kwa bunge. Unaona? Huu ni mswada na ambao hapa bishi alikuwa ameleta kwa bunge huyu basi Senator Robert Kerry.
We must know who they are, and above all, we must know what they can do.
Yeah, lazima tujue hawa mutant ni akina nani na tujue hapa barishika basi chenye na ambacho wanaweza wakafanya. Si ati tuishi na watu na ambao wako na manguvu special alafu siku moja wakuja watususi tuishe. Lakini mtazamaji, kuna mudhee fulani na ambaye basi alikuwa area za hizi mudhee na ambaye hapa barishika basi mwenyewe anajulikana hapa barishika basi kama Profesa Xavier. Profesa Xavier kidogo hivi akaona moja kati ya watu na ambao hapa barishika basi walikuwaga wameweza kuhudhuria mtazamaji.
Don't give up on them, Eric.
What would you have me do, Charles? I've heard these arguments before.
It was a long time ago. Mankind has evolved since then.
Profesa Charles Xavier ni mwenye nambabishi mtazamaji, amekalia hapa barishika basi wheelchair. Huyu na yeye mwenye nambabishi anabonga area zenye hizi ni Eric Renshaw. Kumbuka Eric Renshaw mtazamaji, mwaka 1944 aliwezaka kufanya mambo ya ajabu hapa barishika basi kule upande wa Poland. Sasa ameshakuwa mudo mgima, ndiye huyu shesha. Siku hizi anajulikana kama vile Magneto Makusha. Anajulikana kama Magneto huyu sasa, na huyu sasa mtazamaji ni umeme.
Anything in return.
Alikuja kaulizwa na Profesa Charles Xavier. Manake sasa serikali imeanza kusema kwamba na kweti sisi mutant tuweze basi kuweza kujiandikisha na tuweze kujitokeza waziwazi, tuweze kuonyeshana nguvu na ambazo tuna possess. Utaonaje? Lakini mtazamaji, ni kuambia ukweli wa maneno, yule wazimu hapa barashika basi kwa jina la Magneto, yeye alidai hakuna kitu na ambao basi wataweza kufanya na serikali, never ever. Yeye hakuna ati story ati na kukaa na kutawaliwa na serikali, hapana. Yeye ako na special powers na anapanga kuzitumia venye na ambavyo anataka. Hebu tutomoke sasa mtazamaji, area zenye hizo tukuja kumpata hapa barashika basi, ukipenda zaidi yule manze na ambaye hapa barashika basi nilikufahamisha kwenye mwanzo sinema kwamba na kweti hapa barashika basi alikuwa anajulikana kama vile Marie ako upande wa Canada, baada ya kujua kwamba na kweti hapa barashika basi yako na nguvu na ambazo sio za kawaida, yeye aliamua hapa barashika basi kwenda hadi Kalema Mutiune. Unaona? Aliamua kuelekea hapa barashika basi hadi Kalema Mutiune. Mwanzo ameshajua kwamba na kweti hawezi akakaanisha na watu vizuri. Hebu imagine mtazamaji, unaenda kukiss boyfriend yako Nguvu zenye ziko ndani yako zinanyonya uhai wake. Ina maana manzi aliona heri yeye basi atafute maisha ingine. Siku hizi manzi anajulikana kama vile Roga. Asante sana. Jina lake kamili ni Anna Paquin. Anna Paquin ndilo jina lake kamili, lakini jina la sinema hapa bila shaka basi ni Roga. Hata hivyo, hapa upande wa Canada, mtazamaji, kuna jamaa moja na ambaye hapa bila shaka basi amekuwa akipigana kwa Street Fighter na hakuja patikana mtu mwenye nababisha naweza akamtadika. Ololo yaye. Huyo sasa mwenye na ambaye unasikia amekuwa akipigana kwa hii mitaa hapo upande wa Canada ni jamaa na aliye starring kamili basi kwenye horror cinema, jitu litakalo kuandalia makubwa kwenye horror cinema, Wolverine. Hiyo aitwa Wolverine. Asante sana. Logan mwenyewe ndiye huyu, pia ni mutant. Mtazamaji, huyu Logan vile vile bado ni mutant. Unaona? Yeye mwenyewe hapa bila shaka basi ako na nguvu za kimutant. Na amekuwa akipigana hapa bishi huku mtaani. Manzi wetu Rogue akamchungulia na akamchungulia tena hapa bila shaka basi ukipenda zaidi Logan, lakini ikawa ndivyo hivyo. Hapa kila mtazamaji ni kushughulika na maisha yake. Unaona? Area zenyewe hizi ni ushughulike na maisha yako mwanzo. Hakuna nyanya ya mtu, hakuna mama ya mtu, hapa ni ushughulike na maisha yako. Unaona? Ni ujipange mwenyewe. Sasa manzi alikuja akakaa kwa klabu, he, muuzaji akashindwa, we. Ni nini unachungulia mahali naweka pesa hivyo? Kwani unapanga kunifanyia kitu gani? Punde si punde akakuingilia hapa bishu kipenda zaidi jamaa wetu Logan. Logan yetu wako area zenye hizi, yeye ni survivor. Yeye mwenyewe hapa bila shaka basi ni survivor. Maisha yake imekuwa hapa bila shaka basi sio maisha ya kawaida. Mwanzo unasikia ako na manguvu na ambazo ni za ajabu kiwango kwamba na kweti pia yeye hapendi sana kukaanisha na watu. Unaona? Hapendi sana kukaanisha na watu manake anajua ni anytime anaweza akawafanyia majambo za ololo yaye. Na bado mtazamaji, ile ripoti bado inaendelea hapa bila shaka basi kuwekwa onea kulingana yani venye na ambavyo wa Amerika wanadai ati kwamba na kweti watu wote na ambao wako na nguvu za kimutant wanafaa kuweza kujiandikisha. Unaona, kama uko na nguvu za kunyamba moshi, unaenda unaandikisha wewe you are Moshi Gadhuria. Unaona, unaenda unajiandikisha kwamba na kweti you are Moshi Gadhuria. Kama uko na nguvu hapa bila shaka basi za aina yoyote ile, unaenda unajiandikisha. Sasa kidogo hivi kumbe Logan wakati walikuwa wanapigana, huyu jamaa alikuja kuzusha. Lakini sasa mtazamaji, tazama hapa bila shaka basi mikono zake Logan. Wah! Kuna mauswadi na ambazo zinachomoka hapa bishi kwa mikono zake jamaa wetu Logan. Akahandwa na mwenye kilabu. He, atiriri. Wa muthemba. Wa muthemba. Ni mimi unahanda na gotora, gotora ikakatwa. Wah! Gotora ikakatwa. Yuaitwa Logan. Na huyu sasa mtazamaji nakwambia ni umeme. Hapa sasa ndipo na ambapo manzi wetu alicheki akaona, kumbe kuna yani pia area zenye hizi kuna mtu na ambaye ako na manguvu. Yani ako na manguvu. Na mimi vile vile basi ni mtu na ambaye ako na manguvu zake. Bas huyu tu sasa ndiye tu na ambaye tunaweza tukawezana. Huyu tu ndiye na ambaye hapa bishi tunaweza, yani tunaweza tukaishi na yeye. Kwa hivyo manzi wetu akaamua kumfuata kijana wetu Logan. Alala yayi aliamua kumfuata jamaa wetu Logan. Na unaona Logan mtazamaji bado anavuta. Bado yozidi kuvuta ile kiraiko. Abana machizo. Ololo yaye. Tumeona kwa mikono zake mtazamaji kuna mauswadi na ambazo hapa bishi huwaga zinachomoka. Ina maana huyu jamaa basi kwa jina Logan. Vile vile basi ni mutant. Haya, akaweza kujiseti hapa bishi basi kwa dinga lake na kisha hatimaye hapa bishi akaamua kutamburuka. Yeye hivi ndivyo na ambavyo huwaga anaishi. Hii gari yake mtazamaji ndio nyumba yake, huku ndiko kwake, sasa ako kwake. Unaona? Gari lake ndilo nyumba lake. Ina maana hapa bila basi yeye mwenyewe ako kwake. Hapana chiza. Lakini kidogo hivi akasikia kuna kamutu hapa bila basi kumbe kama wewe.
Haya. What the hell are you doing?
What the hell are you doing?
Unafanya nini area zenye hizi? Kwani ni makosa sasa nini kuomba lift kia hinya? Haya, ate kuomba lift kia hinya.
Am I supposed
Yaani ukuje kwangu alafu sasa uanze kusema ati umeomba lift. Kwanza umefanya makosa sana juu ya kuita kwangu lift. Eh? Unaona hii yote ni nyumba yangu alafu unasema ati umeomba lift. We, sitakage mtu ako na mchezo aina hiyo. Maza kamuuliza sasa unataka niende wapi? Nyewe jamaa wetu alicheki akaona nimekawacha na sijui kwenye na ambako kataenda. Vile vile hapa basi hata sijui shida zake ni gani, kwa hivyo wacha tu nimgoje, huenda basi ako na mashida na ambazo naweza nikamsaidia. Kwa hivyo wacha tu basi niweze kumbeba. Haya, kwa hivyo jamaa wetu ikabidi hapa basi aweze kuchomoka hapa bishi na yule manzi wetu Roga. Unaona? Ikabidi basi aweze kukubali kuchomoka na manzi wetu Roga. Na kama unenge vibaya tena zaidi, huyu manzi amekawia hapa basi siku kadha wa kadha bila basi kuweza kupata msosi. Kwa hivyo kama unenge mbaya makusha. Alala yai. Akoma unenge vibaya tena zaidi.
Were you in the army? Doesn't that mean you were?
Na manzi aliweza kuona hapa basi chain akamuuliza, hey, kwani umeshawahi kuwa mwanajeshi ama namna gani? Manake hii chain ambayo basi umeweza kuvalia huaga sana sana inavaliwa na wanajeshi. We, unachungulia nini? Kai, mimi nilikuwa nafikiria ati hii ni gari yako, kumbe ni kwako. Ndi gwakwa riu. Kai, tushawahi sikia watu mtu akaenda akajenga nyumba ya matope, mwingine akaenda akajenga nyumba ya makaratasi, mwingine akaenda akajenga nyumba ya biscuit. Lakini sasa wewe nyumba ya dinga lako ndilo nyumba lako. Kila mtu na maisha yake. Mimi sasa niko kwangu.
It's just games.
Yani Kai, hata mimi basi nitaenda nijenge kanyumba ya nini ya hata kama ni ya nini Big G. Kabwe, hiyo ni shida yako. Lakini mtazamaji, wakati na ambapo hapa Breshka basi wanakuingilia, yani wakati na ambapo hapa Breshka basi wanatambaruka tambaruka manze, huku anazidi kuuliza maswali moja baada ya nyingine. Huku jamaa wetu anaulizwa kama huaga anahisi uchungu wakati na ambapo zile maswali zimechomoka. Akadai ndio huaga anahisi uchungu, lakini hii ni kitu na ambacho basi ameweza kuzoea. Lakini punde si punde shesha wakitambaruka disaini kama hiyo, huko bishi wakizidi kutambaa na kujuana na hapa barashaka basi jamaa wetu akizidi kuona yenyewe huyu manze sio mtu mbaya. Punde si punde wakavamiwa makusha, wakavamiwa. Jamaa wetu hakuwa amefunga mshipi, sasa yeye alirushwa nje kilomita 1. Ololo yaye alirushwa nje kilomita 1 mwanzo hakuwa amefunga mshipi. Dinga nalo likashika moto. Dinga mtazamaji likashika moto. Wololo yaye. Kijana wetu Logana, ujichunge na ujichunge tena zaidi mwanzo kumekujua. Ujichunge na ujichunge tena zaidi wewe kijana wetu Logana, manake kumekujua. Nako kamanze ketu maskini wa Mungu kamekwama. Na unaona mtazamaji, dinga nalo hapa barashika basi limeshika nari, limeshika moto. Sasa manze alistaajabu ya Musa, mwanzo kwenye nambako Logan alikuwaga amegongwa kukapona. Haya haya, we kwani wewe ni kazi ni ya moka wako eru? Ati nini? Wewe ni kazi ni ya moka wako eru, kwa nini unapona? Ati kwa nini napona uko dagague? Lakini mtazamaji, nakwambia kufumba na kufumbua macho kulikujua shasha. Kufumba na kufumbua macho hapa bila shaka basi mtazamaji nakwambia kulikujua makusha. Na wenye wameweza kuwavamia vile vile hapa bila shaka basi ni mamutant. Mwanzo utaona wako na nguvu kama zake jamaa wetu. Kwanza kulikuingilia jitu kwa jina la Sabra Tudha makusha. Kuingilia hapa bila shaka basi wazimu kwa jina Sabra Tudha. Aya makusha. Kuna kijitu kilikuingilia design kama hiyo. Kamanze ketu nako jaribu kutoa mishipi na uchunge sana, manake hapa bila shaka basi hili dinga linaweza likalipuka anytime, linaweza likalipuka anytime, lakini right on time Kukachomoka sasa mtazamaji, kikosi kingine bado cha kimamutant shasha walolo yayi. Kukachomoka hapa bila basi kikosi kingine cha mamutant wengine na ambao sasa wako na manguvu zingine. Mtazamaji unasemaga unakosea. Mwanzo kuna moja mpaka mwenye namba basi anakojoa moto na macho. We ai ah oh makusha ololo yayi. Kuna moja anakojoa moto na macho. We manze hajawahi ona hivyo. Fasta fasta wakaweza kumchomoa hapa bila basi yule manzi wetu, wakaweza kumchomoa Roga pamoja hapa bila basi na Logan. Unaona, wakamchomoa manzi wetu Roga wakiwa hapa bishi na kijana wetu Rogana. Kule kuingilia manzi mtazamaji, na ambaye hapa bila basi anajulikana kama vile Storm ama Ororo Monroe. Asante sana Ororo Monroe alikuingilia shisha, na kisha hatimaye wakamchukua ama wakawabeba akina jamaa wetu Logan wakiwa na Roga. Ebu sasa mtazamaji, tukuje kupata hapa bila shaka basi lile jitu lenye na ambalo lilikuwa limemvamia kijana wetu Logan. Here jitu nimekufahamisha linajulikana kama vile Sabretooth. Ai, abana machizo. Na Sabretooth alikuwaga ametumwa na Magneto. Unaona? Alikuwaga ametumwa na huyu Magneto. Magneto ni Eric Renshaw. Asante sana Eric Renshaw. Swali ni moja. Ni nini alikuwaga anataka na jamaa wetu? Ni nini hiyo alikuwaga anataka na kijana wetu? Na utaona hapa bishi wako na namba na ambazo zinafanana. Namba zenye na ambazo ziko kwa chain yenye namba bishi ilikuwaga yake jamaa wetu Logan zinaenda kufanana na zenye na ambazo ziko kwa mkono wake huyu wazimu kwa jina la Magneto. Ai makusha. Magneto mtazamaji, nakwambia ni hatari zaidi, na kuna kitu na ambacho basi anataka, na ndio kisa na manabisha na wawinda akina jamaa wetu mbaya makusha. Hebu tukuje sasa mtazamaji, tukuingilie hapa barashika basi kwa kikosi fulani na ambacho hapa barashika basi ni kikosi cha kimamutant, kikosi na ambacho basi kinajulikana kama vile X-Men. Hawa ni mamutant na ambao waliamua hapa bishi kukaa pamoja, unaona, na kusaidiana, kukaa pamoja na kusaidiana. Sasa wacha jamaa wetu adungwe kidogo. Kudungwa faster faster, akamuka. Guy, unaninyoga. Acha kuninyoga. Hapa mtazamaji, basi kuna manze kwa jina Jean Grey. Yani Jean Grey ako area zenyewe hizi. Akanyongwa na jamaa wetu na kisha tume hapa kwa jamaa wetu akaamua kuhepa. Shue. Huku mnakuja kunidunga, mnanidunga, ni nani amewapatia ruhusa basi ya kunidunga venye na ambavyo mnataka? Ni nani amewapatia ruhusa ya kunidunga venye na ambavyo mnataka? Lakini kuna kamutu kanamuongelesha kwa masikio. Ai, jamaa wetu akashindwa. Mimi najiongelesha, kwani mimi ni mwanamke? Hapana, haiwezekani. Anasikia kuna kamutu kanamuongelesha kwa masikio, kuna kamutu kanamuongelesha kwa masikio, tazama.
Where are you going?
Huku kanamuuliza, we vavarai wathiĩ kũ? Ethikanye, unaenda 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 wapi? Ai, jamaa wetu anashindwa. Kwani mimi ni mwanamke? Akaabua ingia hapa, akauliza aike, kwani mimi ni mwanamke? Akaabua wewe wacha maswali mingi. Wewe wacha maswali mingi. Kijana wetu Logan hajui chenye na ambacho kinaendelea area zenyewe hizi. Wololo yai. Hajui hapa ni wapi na hata hajui ni nani na babasi aliweza kumleta area zenyewe hizi. Hichi sasa ni kitu na ambacho manze manze kinamsumbua vibaya tena zaidi jamaa wetu Logan. Kuna kujo Hamsa Kibera Kenyatta, wewe faster faster akakuchukulia maposition. Elewa jamaa wetu hajui hapa ni wapi na hajui ni kwa nini anasikia kama mtu kanamuongelesha. Hajui ni kwa nini anasikia kama mtu kanamuongelesha, na ajabu ni kuwa haoni hako kama mtu. Kidogo hivi akaona hapa kuna watoi na ambao basi wameweza kuchomoka. Unaona? Ala. Kuna watoi na ambao hapa bishi wameweza kuchomoka. Faster faster jamaa wetu nayo wewe asanta, akajifungia pahali kama hapo. Wakati aliweza kujifungia kugeuka, akampata Professor Charles Xavier.
So, I'd like your definitions of weak and strong anthropic principles on my desk on Wednesday, all right? That'll be all.
Na akasikia hii sauti ndio na ambayo imekuwa ikimuongelesha.
Sasa wacha wale watoto mtazamaji waende kuchomoka, mmoja asahau na bagi yake. Sasa kusahau na bagi yake, mlango ukawa umefungwa. Mlango kufungwa, manze alipenya, aliingia ndani ya mlango. Gai, atiriri we, goja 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 goja. Atiriri. Guku kari kwa rogi. Kwani nimekuja kwa wachawi? Akaabua hapa sio kwa wachawi.
Brought you here for
Hii ni shule ya watu na ambao hapa barashika basi wako na vipaji na ambazo sio za kawaida. Ina maana hapa ni pahali na ambapo mamutant huwaga wanapolea. Ala!
Oh.
Na kwa hivyo hapo barashika basi jamaa wetu alikuja kuintroduciwa kwa mtu kama vile hapa barashika basi Ororo Monroe, Ororo Monroe, Ororo Monroe ako area zenyewe hizi.
I believe you've already met Dr. Jean Grey. You're in my school for the gifted, for mutants. You'll be safe here from Magneto.
What's a Magneto?
A very powerful mutant who believes.
Na ndipo aliweza kufahamishwa hapa barashika basi kuna manze basi kwa jina la Ororo Monroe, kuna kadhaa basi kwa jina Scott. Hawa wote sisi huwaga basi tunafanya hapa bishi pamoja na wao. Lakini sasa jamaa wetu akauliza, kwa nini mimi niko hapa? Akaambiwa ukiwa hapo chuo uko safe. Mwanzo hautaweza kutafutwa na Magneto. Magneto? Sasa wacha kidogo hivi waanze kuhandana hapa basi na huyu Scott.
My way.
Wewe toka kwa ajili ama nikuvunja vunje. Uvunje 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 nani? Vavari, unaona mimi nakojoa moto na macho alafu unaanza kusema story ya kunivunja. Huh? Nikiutara iguira thabuana. Kwa nini haujihurumii Vavarai? Lakini jamaa wetu alifahamishwa, sikiza. Kuna mutant moja namba hapa bishi inajulikana kama vile Magneto. Na Magneto yeye anafikiria anaweza akacontrol wale mutants wengine, na sisi pia ni mutants, lakini tumeamua kukaa maisha yetu bila kusubuana na mtu, bila kuumiza mtu. Sisi tumeamua kukaa maisha yetu. Kwa hivyo ukiwa area zenye hizi ujue uko safe, na vile vile hapa basi huyo manze kwa jina la Rogue vile vile basi atakuwa safe area zenyewe hizi shisha.
Some of my
Hapo mtazamaji, nimekufahamisha ni pahali na ambapo kuna watu binadamu na ambao hapa basi wako na manguvu special. Unaona wao wenyewe basi they are mutants.
fright
Wao wenyewe they are mutants.
some
Na hapa ndipo na ambapo basi huwaga wanafanyia masomo yao. Hapa ndipo na ambapo hapa basi wanakuja kupumzika. Hapa ndipo na ambapo wao huwaga wanaishi. Ala alala yai.
the rest of
Professor Charles Xavier.
others her own age.
Professor Charles Xavier, kwanza cheki kama huyu kijana ako na nguvu ya moto, anatengeneza moto na kisha mwingine anatengeneza barafu. Cheki. Ewe. Aish. Utua sasa ndito tumichezo mtazamaji, na ambatu hapa bishi watoto huwaga wanacheza nato kwa hii shule. Hapana machizo. Unaona? Huto ndito tu tumichezo na ambatu hapa bila basi watu huwaga wanacheza area zenyewe hizi. Na manzi akaweza kupatana hapa bila basi na jamaa fulani kwa jina la Bobby.
Join the world, isn't it?
Unaona? Manzi wetu Rogue akaweza kupatana hapa bishi na Morio fulani kwa jina la Bobby. Bobby vile vile mtazamaji, he is a mutant. Kila mtu mwenye na ambaye unaona hapa, hata kama ni kefeni, ukae ukijua kwamba na kweti ako na nguvu speciali. Unaona?
Lower levels, however, matter.
Ako na nguvu speciali. Hata hivyo jamaa wetu akaanza kuzungushwa area zenyewe hizi, akionyeshwa hapa bishi mambo na ambayo huaga inaendelea area zenyewe hizi, akafahamishwa bali na kuwa sisi ni watu na ambao we are gifted, bado huaga tunafanya operation. Ina maana bishi huaga tunakabiliana na maadui na ambao tunaona kama ni threat kwa binadamu. Ala!
Metal. Believing that humanity would never accept us, he grew.
Lakini sasa makosa ni kuwa hawa binadamu wameanza kusema kwamba na kweti sisi ma mutant ati tunafaa basi kuweza kujiandikisha na tuweze kuonyeshana nguvu zetu hadharani, kitu na ambacho mimi naona nikiwa kama kiongozi basi wa mutant area zenye hizi, hichi ni kitu na ambacho basi naona kitakuja kuhatarisha hapa basi maisha ya mutant wetu. Kwa hivyo kitu kizuri basi ni kukaa tu tukiwa tumejificha, tukiwa tumetulia bila ugomvi na mtu, na tuweze kukaa maisha yetu.
What you
Kwa hivyo jamaa wetu akafahamishwa, juu wewe umeweza kuvamiwa na Magneto, na Magneto pia ni mutant, na ni mutant moja hatari zaidi. Itakuwa safe kama utapolea na sisi. In case akuja kukuvamia tena hapa bishi, tutakusaidia.
Hata hivyo naye ukipenda zaidi Senator Robert Kelly, Senator Robert Kelly kumbe anaenda hapa bila shaka basi kwa mkutano, na yeye ni moja kati ya watu na ambao basi wanasukuma mswada pale kwa bunge, mtazamaji, ati kwamba na kwa tima mutant wote basi waweze kuwa registered.
More than
Lakini kumbe mtazamaji alitekwa nyara huyu doctor, yani ukipenda zaidi Senator Robert Kelly, Senator Robert Kelly alitekwa nyara na mamutant wake Magneto.
see your weapons in our schools.
Sasa yeye anafikiria huyu ni advisor wake, lakini already tayari kumbe advisor ameshauawa na huyu ni mutant na ambaye hapa bila shaka basi mtazamaji anamfanyiaga Magneto kazi.
Loaded
Ah, makusha.
with new
Huyu ni mutant wake Magneto. Huyu ni mutant wake Magneto na Senator Charles, yeye maana hapa bila shaka basi Senator Robert Kelly hana habari.
situation. To me, I'd like.
Alala yai.
It's a war. It's the reason people like me exist.
Senator Robert Kelly hana habari kwamba na kwa timu mwenye namba basi wako na yeye ni mutant. Kidogo hivi akageuka. Atiriri, kari muka wako eru. Kwani nimekuja area zenye hizi na muka wako eru? Woi shosho. Ate shoguo. Unaita shoguo kitu gani? Eh? Unaita shoguo, unaita shoguo kitu gani? Wewe ndiye namba unataka sasa ati hapa bishi mkwe mna control ma mutants. Utakipata cha mtemakuni. Maskini wa Mungu, Senator Robert Kelly akatekwa nyara. Senator Robert Kelly akatekwa nyara, mtazamaji. Hawa ni majangili wake Magneto. Why? Hawa ni majangili wake Magneto, na ajabu territory zake Magneto mtazamaji ziko kwa island. Sikiza, ziko kwa island na ambao hapa basi inajulikana kama vile Genosha Island. Why? Island namba basi inajulikana kama vile Genosha. Ai, abana chiza. Haya. Naye jamaa wetu Logan lazima sasa hapa bishi watu kama vile kina Chancellor, ina maana basi Professor Charles Xavier waweze kujua nguvu na ambazo jamaa wetu wako nazo. Kwa hivyo alikuja kuskaniwa na ajabu ni kuwa akaonekana hapa basi ndani yake kuna nini? Kuna chuma. We, goja. Tushawaiona mtu ako na mifupa ya nungunungu kwa mwili, tukawaiona mtu ako na mabawa ndani ya roho, tukawaiona mtu na ambaye ako na vidudu kwa maini, lakini hatujawahi ona binadamu na ambaye ako na chuma ndani yake. Jamaa wetu akawafahamisha basi hiyo sasa hizo hapa basi ni kati ya manguvu na ambazo mimi na possess. Lakini alidai hapana.
Like this.
Huyu jamaa bali na kuwa hapa bishi ati he's a mutant, kuna kitu kingine na ambacho basi ameongezewa. Wakati huo huo, ebu tukuingilia sasa mtazamaji upande wa Genosha, yani Genosha Island, pahali na ambapo hapa basi kuna territory sasa zake huyu kuna territory zake hapa basi ukipenda zaidi Magneto. Oh, makusha. Woi, Senator Robert Kelly akaletwa area zenyewe hizi. Akaulizwa Senator, hii wewe ndiye na ambaye umekuwa ukitaka kupitisha mswada ati sasa ma mutants wote waweze kujiregister hii ili mtutumie venye na ambavyo mnataka hii.
Whatever you do.
Sasa wewe Senator Robert Kelly, kitu na ambacho nitakufanyia, nitahakikisha pia umegeuka na ukawa mutant. Nitakugeuza na nikufanye kimutant. Ai. Akadai mutant ni kitu ni nguvu na ambazo mtu waka anazaliwa nazo. Lakini alifahamishwa, sikiza, mimi ni Magneto, nimekuwa mutant miaka yani maisha yangu yote. Kwa hivyo najua mambo mingi tena zaidi inaweza ikafanyika. Sasa mimi nataka hapa barishika basi ikue onyo kwako na watu wenye tabia kama zako.
Watu na ambao wanakuaga na kiherehere ati kwa sababu mtu ako na nguvu fulani, mnasema ati yo lazima serikali ikuwe in control, lazima sijui ati yo ikaenda ika Hii sasa nataka ikuwe funzo kwako na watu wenye na ambao wako na tabia kama zako. Maskini wa Mungu mtazamaji, Senator Robert Kelly ikasemekana ageuzwe na afanywe kimutant ama kusha.
God
Ololo yai. Ikasemekana ageuzwe na kisha timu hapa basi aweze kufanywa kimutant. Oh yai, Senator Robert Kelly, Senator Robert Kelly. Tazama venye na ambavyo alifanyiwa na huyu Magneto. Tazama uone venye na ambavyo basi aliweza kufanyiwa hapa basi na huyu Magneto. Why? Aisha, Magneto. Magneto ni mnyama. Ololo yai. Magneto mtazamaji nakwambia ni mnyama, akaweza kuingia hapa basi kwa mtambo kama huo, kisha nguvu zake zikaanza kutumika kumgeuza Senator Robert Kelly. Ololo yai. Nguvu zake Magneto ndizo na ambazo zinageuka kumgeuza, yani zinatumika kumgeuza hapa basi huyu Senator Robert Kelly. Wo yai. Sasa Senator Robert Kelly akageuzwa. Itaigua higo yakwa yaingira mumero. Oh, inyongo yakwa. Muthe anajaribu kuwika lakini wapi? Anajaribu kuitana lakini wapi? Oh yeyai. Senator Robert Kelly akageuzwa. Unaona? Ha. Senator Robert Kelly mtazamaji akageuzwa. Lakini mamutants wengi na ambao hapa bishi wako area zenye hizi, wengi wao waliweza kuzaliwa hapa bishi basi na manguvu zao. Sasa Senator Robert Kelly yeye atakuwa ni mtu wa kwanza kabisa, binadamu wa kwanza kabisa kuweza kuwekwa hapa bishi basi zile mutant powers.
I also have some telepathic ability.
Well, like your professor.
Nowhere near that powerful. But he's teaching me to develop it.
I'm sure he is.
Haya, hebu tuchomoke sasa mtazamaji, area zenye hizo tukuje kumpata hapa bishi basi Dr. Jean Grey wakiwa na jamaa wetu Logan.
I doubt it.
Ololo yai. Dr. Jean Grey wakiwa na kijana wetu Logan. Vile vile mtazamaji, basi huyu manzi wetu Dr. Jean Grey bado ni mutant. She is also a mutant. Lakini mtazamaji, kuna kitu na ambacho hapa bila shaka basi manzi aliweza kuona.
What do you see?
Ai,
Scott.
kabla aweze kumwelezea jamaa wetu chenye na ambacho ameona, Scott akakuingilia. Unaona? Scott akakuingilia. Kabla mtazamaji manzi wetu Dr. Jean Grey aweze kumwelezea Logan chenye na ambacho basi ameweza kuona, Scott akakuingilia.
Do that.
Lakini mtazamaji, manzi wetu ameona kuna ukarabati fulani na ambao Logan aliweza kufanyiwa.
This burn
Kuna ukarabati fulani na ambao bishi jamaa wetu Logan aliweza kufanyiagwa.
might not be that.
Sasa wako na kenye ulio, ina maana basi wako na uilano na huyu kadhaa basi kwa jina Scott. Mwanzo Scott anadai yeye mwenyewe ni mtu na ambaye anakojoa moto na macho. Kwa hivyo hayo ni venye na ambavyo basi watakuja kubishana na kijana wetu. Ina maana anataka jamaa wetu basi aweze kutii. Ololo yaye. Anataka jamaa wetu basi aweze kutii, lakini ni nani sasa anatii? Ai, Logan na bana machizo. Zikiwa ni nyakati za usiku usiku, jamaa wetu Logan akapatwa na ndoto mbaya. Sasa kumbe nako kale kamanzi ketu basi kwa jina Roga kalikuwaga kamekuja kumcheki jamaa wetu mwanzo, amepatwa na ndoto mbaya. Sasa wakati na ambapo kamanzi kanakuja kumuguza, Logan akaamuka kisha akamdunga kimakosa. Cheki.
Logan. Logan, wake up.
Akaamuka kutoka kwa ile ndoto. Cheki mtazamaji. Jamaa wetu akaamuka kutoka kwa ile ndoto, na kwa ile ndoto anakumbuka hapa bila shaka basi akifanyiwa kitu fulani. Unaona? Anakumbuka akifanyiwa kitu fulani. Anakumbuka hapa bila shaka basi akifanyiwa ukarabati fulani. Ololo yaye. Aisha anakumbuka akifanyiwa ukarabati fulani. Sasa akaamuka akamdunga maskini wa Mungu manzo wetu Roga. Makusha. Oh yeah. Akamdunga na zile maswadi zake. Maskini wa Mungu manzi wetu Roga. Lakini sasa mtazamaji, nacho kipaji chake huyu manzi ama nguvu zake huyu manzi wetu ni kunyonya nguvu za mwenzake.
For example, jamaa wetu tuliona akikatwa huaga anapona. Kwa hivyo manze akamuguza, kumuguza jamaa wetu, nguvu zake jamaa wetu zikaanza kumponya manze. Cheki mtazamaji, cheki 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 cheki. Rrrr. Manze kwenye nambako amedungwa vidoda zikaanza kupona stara kama hiyo. Sasa wacha watoto wakuja waone chenye na ambacho kinafanyika. Hema, murare hili arogi guku. Hapa kuliletwa wachawi. Watoto wanashindwa. Kwani ni akina nani na babasi waliweza kuletwa area zenyewe hizi? Ololo yai. Kwani ni akina nani na babasi waliweza kuletwa area zenyewe hizi? Ai, watoto wote wanamuogopa hapa basi manzi wetu Rogue baya makusha. Mwanzo unaona Rogue mwenyewe mtazamaji ananyakua nguvu za mtu. Unaona? Anaweza akachukua nguvu zako na azitumie venye na ambavyo bishi anataka.
Object.
Abana chiza. Ololo yaye. Yuaitwa Roga. Sasa naye jamaa wetu Roga alikuja akaitwa hapa basi na Professor Charles Xavier. Unaona? Aliweza kuitwa na Professor Charles Xavier. Profesa akamfahamisha sasa Vavarai, ai, hata kama ni kuota, jaribu uote kitu ingine. Si mambo ya kuota ukikibizwa na shetani. At least ng'ang'ana uote ukitajirika. Ung'ang'ana uote ukitajirika, uache kuota ukikimbizwa na shetani mwanzo sasa utaharibu maneno ili zenyewe hizi. Hebu tuchomoke sasa mtazamaji, area zenyewe hizo tukuingilia hapa bila shaka basi upande wa Ganesho Island. Pahali na ambapo amefungwa hapa bila shaka basi ukipenda zaidi huyu Senator Robert Kelly. Senator Robert Kelly baada ya kufanywa mutant akaona ni kama anatoshea. Haya, kichwa chake mtazamaji, cheki pahali kinatoshea. Monyo. Haya, haya, makusha. Senator Robert Kelly akahepa kwa territory zake huyu Magneto. Sasa wacha Magneto akuingilie apate hapa bila shaka basi Senator amehepa. Wacha afike area zenye hizi apate Senator amehepa. Mtazamaji, Senator alitoshea kwa huto cheki, alitoshea kwa hako kamwanya na ndiye huyu. Atiriri Senator,
Senator, this is pointless.
ni nini unajaribu kufanya Senator? Ha? Hakuna pahali na ambapo unaenda, hata ukijaribu kuhepa ni ngumu sana wewe kuhepa. Itakuwa ni ngumu sana hapa bishi kwako kuweza kuhepa. Sasa huyu naye hapa bila shaka basi akafahamishwa amvurute senator. Kwenda kumvuruta senator, senator na yeye anamiroka miroka. Unaona anamiroka miroka. Sasa senator akaanguka, jamaa akabakia akiwa ameshika nini? Sabertooth alibakia akiwa ameshika suti yake senator. He, ni kamonyoka, niĩ ndakanyita kamonyoka. Wacha sasa mdozi amuulize ako wapi senator? Huyu. Atiriri ngurie Sabertooth. Mimi nakwambia uchukue mtu alafu wewe unakuja hapa kuniletea koti. Rrrr. Akafungiwa. Alalai. Aisha. Mdozi amejaa mkujama. Hata hivyo, senator basi aliweza kuogelea. Lakini mtazamaji, wakati na ambapo senator alikuja kuchomoka, alichomoka akiwa anafanana hapa bila shaka basi kama kinyamuu. Ololo yaye. Alichomoka akiwa hapa bishi anafanana hapa bila shaka basi kama kinyamuu. Washalala. Elewa ameweza hapa bila shaka basi kugeuzwa na akafanywa mutant. Unaona? Amegeuzwa na kufanywa kimutant. Huyu Senator Robert Kelly, cheki venye na ambavyo anafanana. Watu wakashangaa wakashindwa, huyu ni binadamu wa aina gani? Hatujawahi kuona binadamu na ambaye basi anaporia storo kama hii, mpaka mwana wa hivi akashindwa, ifuanayo fumuchika fwenyewe fumetokeko fuwapi fuana fumutu funakafu kama fukorira fuanayo Aisha ololo yayi. Na mtazamaji, unaona hapa bila shaka basi inatangazwa kwa runinga kwamba na kweti viongozi wa serikali tofauti tofauti wataweza kuweza kupatana sehemu fulani, manake kuna mswada na ambao hapa bishi wanahitaji basi kuweza kuongelelea. Unaona, kuna mswada na ambao hapa bishi wanahitaji basi kuweza kuongelelea.
They say you never against an
Haya, tuchomoke sasa mtazamaji, upande wake hapa bishi Senator Robert Kelly, tukuingilia upande wake manzi wetu Roga. Sasa Roga alikuja akadanganywa na Bobby, akaambiwa sikiza, profesa amekasirika sana baada ya kujua chenye na ambacho kiliweza kufanyika jana usiku, na nimesikia wamepanga kukufanyia kitu baya.
Professor Xavier.
Kwa hivyo fanya hivi, wewe hepa.
Mwanzo hata ukikaa hapa hawa watu watakufanyia vibaya. Wameona uko na nguvu za kuweza kunyonya nguvu zao. So wameanza kukuogopa, umekuwa threat kwao. Fanya hivi manzi, wewe hepa. Mimi nakwambia hivyo juu mimi ni kiboiboi na nimekuona nikakunoki. Na kwa hivyo siwezi nikataka hapa bishi kusikia tumeweza kufanyiwa kitu baya. Oh yeah. Lakini mtazamaji, nikufahamishe tu kinaga ubaga. Huyu jamaa, huyu sio Bobby, hapana. Huyu ni gaidi wake, huyu ni jangili wake, jangili wake hapa basi ukipenda zaidi Magneto.
Like him.
Unaona? Ni jangili wake Magneto.
No. Well, I am psychic, you know.
Where is she? Who?
Rogue.
Ni wakati jamaa wetu anajua kwamba na kweti Manzi amehepa. Ni wakati na ambapo hapa Bishimanzi inajulikana kwamba na kweti Manzi amehepa. Sasa wanahitaji kujua pahali na ambapo alipo. Unaona? Wanahitaji kujua kwenye na ambako Manzi ameweza kuelekea. Kwa hivyo Professor Charles Xavier akadai ataweza kutumia hapa basi mtambo na ambao huwaga unatumika kulocate ma mutants. Mtambo na ambao basi unajulikana kama vile Cerebro. Santa maridadi. Ala, kwa hivyo akakuingilia hapa basi area zenye hizi.
Device.
Hapa ndipo na ambapo basi yule mtambo mtazamaji ulipo. Hapa sasa ataweza kulocate vizuri pahali na ambapo yule manzi wetu basi kwa jina la Rogue alipo.
Because he helped me build it. Now, if you'll excuse me.
Kisha afanye mambo zake shisha. Na tumesikia kimwambia jamaa wetu kwamba na kweti huu mtambo waliweza kuutengenezaga hapa basi na yule wazimu mwingine basi kwa jina Magneto. Tutakuja kujua ni kwa nini basi ikaenda yani wakaamua kuishi kila mtu maisha yake. Kama wakati mmoja walikuwaga mabeshte tena ikawaje tena ati wakaamua kuishi kila mtu maisha yake. Atumie sasa ile cerebro. Ololo yayi aweze kutumia ile cerebro. Ala, hii cerebro mtazamaji hapa basi ni mtambo na ambao ni wa ajabu. Mwanzo unaloketa mutant pahali na ambapo alipo. Cheki. Sasa kamanze ketu pahali na ambapo kalipo, cheki venye na ambavyo kalionekana. Kamanze ketu Rogue ndiko hako kakaonekana hapa bishina Professor Charles Xavier maridadi. Ala, kaliweza kuonekana hapo basi na Professor Charles Xavier. Aya, cheki au manino.
She's at the train station.
Where is it?
A few miles west of here.
Ya, ako kwa gari la moshi.
It's just the opportunity Magneto needs.
Listen, I'm the reason she took off.
Lakini jamaa wetu akafahamishwa, tafadhali usichomoke upande wa nje. Mwanzo Magneto anakufuata. Na akisikia umeshachomoka upande wa nje, huenda basi ataweza kutumia hapa basi, yani ataweza kutake advantage, akuja kuvamia na akuweke kando. Kwa hivyo tafadhali wewe usichomoke. Wacha akina Scott wakiwa na Ororo Monroe waenda wakamtafuta nani? Rogue. Lakini wanaambia nani? Jamaa wetu ameshaiba dudhi yake Scott. Na akaamua kwenda kumtafuta manzi wetu Rogue. Hii nayo pikipiki mtazamaji inaendaga hapa basi speed nyingine unasemaga unakosea. Wa la la ya ye ai olo lo ya ye ai ah habana chiza. Pikipiki mtazamaji inachomoka na speed ya 2 million kilometers per nukucha. Habana chiza. Haya, kamanze ketu nako ndiko haka hapa basi kama jiseti ndani yani kwa gari la moshi kameamua kwenda hadi upande wa Kalema Mutiune. Lakini jamaa wetu alikuingilia akamuuliza, hey Rogue, itakuwaje tumepitia mambo mengi na wewe design kama hiyo, alafu sasa unataka kuchomoka hata bila kuniambia kwa heri?
You running again?
Kwa nini unahepa?
I heard the professor was mad at me.
Manze akadai nilisikia kwamba na kwati profesa alikuwa amekasirika juu ya chenye na ambacho nilifanya. Akaulizwa uliambiwa na nani? Akadai moja kati ya wale vijana. Sasa huyu ndiye Bobby, lakini mtazamaji cheki kuna Bobby mwingine. Unaona? Kuna Bobby wawili. Kwa nini? Bobby mmoja ni gaidi wake Magneto. Bobby mmoja mtazamaji ni gaidi wake Magneto. Huyu ni jangili wake Magneto na Amua kukuingilia hapa barashika basi mpaka pahali na ambapo ile cerebro ilipo. Cheki manino. Akakuingilia hapa barashika basi hadi pahali na ambapo ule mtambo basi kwa jina cerebro ulipo. Kisha akaamua kuactivate virus. Makusha. Akaamua kuweza kuactivate hapa barashika basi ukipenda zaidi virus. Tazama. Alala yayi. Kwa ule mtambo mtazamaji basi wa cerebro. Kwa ule mtambo wa cerebro. Aisha. Makusha akaweka virus moja hatari zaidi. Ha. Ikiwa na maana sasa Profesa Charles Xavier akiamua kutumia ule mtambo, manze kutakuwa kubaya.
The first boy I ever kissed ended up in a coma for 3 weeks.
Sasa kamanze ketu nako kanadai enyewe ni ngumu sana mimi kuishi na binadamu. Mwanzo hata boyfriend yangu wa kwanza, imagine nilienda tu kumkiss venye tu atidema na kisigi chali yake. Jamaa hadi saizi hajawahi amka. Najua ni halito, ni halito ho, ni halito. Mimi ni dem nahitaji at least kimtu. Najua, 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 najua. Lakini bado wewe ni mtoto. Kai, ati mtoto. Mtu ako karibu kufikisha 18 years unamuita mtoto shwari. Eh? Msichana mkubwa kama mimi ako karibu kufikisha 18 years. Halafu unaniita mtoto. Mtu anakiss mwanaume mpaka anakufa. Halafu unamuita mtoto. Kwani mimi ni mwanamke? Si ndio? Lakini jamaa wetu Logan alimwambia, tafadhali usiwahi hepa tena, sawa? Usikubali kuhepa tena. Mimi nitakuwekea ulinzi na nitaweza kukuprotect venye na ambavyo inahitajikana. Asante sana. Kwa hivyo wakasikizana. Unaona, wakaweza kusikizana hapa bila shaka basi na kamanzi ketu Roga kwamba na kweti hakata hepa tena. Unaona? Wakaweza kusikizana kwamba na kweti basi hakataweza kuhepa tena. Kwa hivyo wakaamua hapa bishi kuweza kushuka ili warudi sasa pale kwa nini? Pale kwa lile shule. Lolo ya hapa na hapa kuna kefe naye kilimuona Scott. Ah, ni aje molio madhe yako sigo. Wewe kihi niki. Haya eh. Kipi kinaambia Scott ati mama yake ako single. Abana chiza. Ah, right on time. Manze wetu Ororo Monroe akavamiwa. Ororo Monroe vamiwa. Woye yai. Ororo Monroe akavamiwa hapa bila shaka basi na moja kati ya majangili wake Magneto. Gaidi na ambaye mtazamaji nimesha kufahamisha anajulikana kama Sabretooth na kuna mwingine kwa jina Toda. Toda ndiye huyo shasha. Toda kaiba miwani zake hapa bila shaka basi Scott, na ndizo na ambazo huwaga zinazuilia moto basi kuweza kufanya majambo za miwani zake Scott. Kisha manze wetu na yeye manze wetu Ororo Monroe akampiga Sabretooth, akampiga Sabretooth na umeme wawai Aish! Akampepeta hapa bila shaka basi na lightning abana chiza. Wewe unatandikwa kwani wewe ni mtoto? Ai, kwani mimi ni mwanamke? Wacha maswali mingi. Simama nani? Wacha maswali mingi IC. Jamaa anashindwa. Natandikwa kwani mimi ni mwanamke? Eh? Ah, ni uru fuana. Bana chiza. Kidogo hivi. Kwa lile gari la moshi mtazamaji, akakuingilia sasa Magneto. Magneto. Utashindwa sana mtazamaji, Magneto na magaidi wake ni nini na ambacho wanataka na jamaa wetu. Unaona? Utashindwa tena zaidi ni nini na ambacho wanataka na kijana wetu Logan. Mwanzo Magneto alikuingilia design kama hiyo. Ni mutant moja hatari kubwa tena zaidi. Jamaa wetu jaribu kutumia hapa basi zile chuma zake, lakini wapi Magneto? Magneto anaweza akakontrol chuma ya aina yoyote ile. Sasa maskini wa Mungu jamaa wetu akasurubiwa stara kama hiyo. Huko anamuuliza Magneto, what the hell do you want with me?
What the hell do you want with me?
Ni nini unataka na mimi? Lakini Magneto alimwambia, mimi hata sina yani sina hoja na wewe, mimi niko na hoja na huyu manze basi kwa jina Rogue. Huyu ndiye mimi niko na hoja na yeye. Hata nikikuvamia, sikuwa ati nakuvamia ati ndio ati tujuane.
Mimi nilikuwa nakuvamia manake namtaka hapa bila shaka basi huyu Rogue. Oye, maskini wa Mungu manzi wetu Rogue kwenda kuchomoka. Akadungwa dawa, akagonio. Magneto. Magneto na majangili wake. Ololo yai. Ako na majangili hapa bila shaka basi Sabaratudha wakiwa na Toda. Abana chizo. Sabaratudha wakiwa na Toda. Kuchomoka upande wa nje wakapata polisi wote wamekuja. Okay. Hii ni serikali yote kutoka Kamukunji, kuna ingine imetoka Central. Tuko hapa tunasema kila mtu aweke mikono juu. Magari zikainuliwa. Ai, abande hebu kujeni muone wachawi. Kujeni muone wachawi. Hizi ni magari zinainuliwa tu, zinainuliwa ni kama mikate ya mbovu. Ai, abande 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 abande. Bebe. Aish. Ololo yai. Ai, abande mimi nasikia kama naweza nikagonjoa. Wewe unasema kugonjoa ama kugunia? Eh, hapa kumeharibika. Faster faster, mabuduki zao zikachukuliwa. Mabuduki zao zikachukuliwa. Elewa mtazamaji, huyu jamaa kwa jina Magneto, yeye ako na nguvu za kucontrol chuma yoyote ile. Wakaelekeza waziri mabuduki, lakini punde si punde akakuingilia hapa bila shaka basi ukipenda zaidi cha Professor Charles Xavier kukuingilia yani Professor Charles Xavier wakati aliweza kufika akaanza kumcontrol huyu gaidi basi kwa jina Sabretooth. Unaona? Akaanza kumcontrol huyu gaidi kwa jina Sabretooth. Anataka kumtumia Sabretooth kumsimamisha huyu Magneto. Lakini mtazamaji, nimekuambia Magneto na yeye ai, oh, makusha, huyu ni waya ya umeme nani huyu ni waya ya umeme aisee. Mwanzo hata jaribu basi kuweza kumcontrol kivipi? Cheki huyu hapa basi Magneto alianza kukoka mabuduki za wanapolisi. Cheki, fire, buduki ikakoka na kisha hapa basi ikajivuruta trigger ikajivuruta trigger. Lakini sasa bahati mtazamaji ni kwamba ni Professor Charles Xavier ako area zenyewe hizi. Risasi karibu kumpata OCS ikashikiwa kwa hewa na hakuna mtu ameishika, ni nguvu zake huyu Professor Charles Xavier. Lakini Magneto alimwambia nikishoot hizi mabuduki zote hauta manage kuokoa hawa polisi wote, kwa hivyo wachana na mimi niende. Enyewe Professor Charles Xavier akacheki akaona there is no need of fighting a losing battle. Kwa hivyo akaamua kumwachilia Magneto. Hawajui ni kwa nini Magneto mtazamaji ako na hoja na huyu manze basi kwa jina Rogue, lakini lazima kuna kitu. Ai, kuna kitu aisee. Polisi na wao hawajawahi jionia kitu kama hichi. Abande, mimi nitaishi kuhadithia hata nyanya yangu, nitaishi kumhadithia. Imagine bunduki inatoroka kwa mikono, halafu inaanza kukuangalia, inataka kukupiga risasi abande. Kwanza mimi nikiwa kama OCS nimewachana na hii kazi ya polisi. Hii kazi ya polisi wacha ikae. Hai ai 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 ai. Bunduki ni mali ya serikali lakini inataka kuniua bure tu. Wa, polisi wameingiza uoga mbaya makusha. Sasa swali ni moja. Kwa nini Magneto alimteka nyara manzi wetu Rogue na amempeleka wapi?
Telepathy. Couldn't see what he was after till it was too late.
Where are you going?
I'm gonna find her.
How?
Jamaa wetu akadai naenda kumtafuta. Akaulizwa utamtafuta umtafuta kivipi? Akadai the old way. Nitaenda nikiuliziaga hadi nimpate.
Do this alone.
Nitaenda nikimuuliziaga hapa bila basi hadi nimpate. Huku Ororo Monroe.
And help.
Ororo Monroe anamwambia jamaa wetu, tafadhali wacha kiburi na ni punguza kiburi. Ukishapunguza kiburi kazi itafanyika vizuri.
The people
Lakini jamaa wetu akauliza kiburi ya nani? Ni nani ako na kiburi? Mimi niko na hoja na kumuokoa Rogue.
work.
Kwa hivyo mniwache mimi niishie, niende nikamuokoe Rogue. Manzi anauliza kwa nini sasa tusifanye kazi pamoja? Akaulizwa tunafanya kazi gani? Mimi naenda kumuokoa Rogue. Kwenda kuchomoka akapatana hapa bila shaka basi na Senator Robert Kelly. Senator Robert Kelly na yeye kumbuka alifanyiwa ukarabati mtazamaji, akafanywa mutant. Unaona? Kumbuka aliweza kufanyiwa ukarabati akafanywa mutant. Kwa hivyo wakati aliweza kufika area zenye hizi, Professor Charles Xavier akadai lazima sasa hapa bishi kwanza ajue ni nini hichi na ambacho kimetumika kumugeuza huyu Senator Robert Kelly Kumfanya mutant. Mwanzo Robert Kelly, mtazamaji, alikuwa ni binadamu wa kawaida, lakini hawa mutant wengine huwaga wanazaliwa na hizi manguvu, lakini Robert Kelly yeye alikuwa binadamu wa kawaida akawekwa huu, yani hizi nguvu za kimutant. Sasa Professor Charles Xavier anataka kujua venye na ambavyo hii mambo yote iliweza kufanyika, na kwa hivyo akaamua kusoma hapa bila basi fikra zake. Ina maana hapa bila basi akaamua kusoma fikra zake huyu Senator Robert Kelly. Kila kitu na ambacho Senator Robert Kelly aliweza kufanyiwa, akaona hapa bila basi mpaka venye na ambavyo Senator Robert Kelly aliweza kugeuzwa, akaona mpaka hapa bila basi wakati na ambapo alikuwa anageuzwa yule gadhe kwa jina la Magneto, yule gadhe kwa jina la Magneto karibu akufe, manake ni nguvu nyingi sana ziliweza kutumika kuweza kumfanya Senator Robert Kelly ai mutant washalala. Ala, ni nguvu mingi sana mtazamaji ziliweza kutumika hata karibu kumtambaliza huyu Magneto. Unaona? Hata karibu kumtambaliza huyu Magneto. Kwa hivyo sasa automatically profesa akajua sababu yake Magneto kumteka nyara manzi wetu Rogue, anataka kutransfer nguvu zake kwake Rogue. Mwanzo powers zake Rogue ndizo hizo za kuchukua nguvu za mtu mwingine.
Mutation in ordinary human beings.
But the mutation is unnatural. Kelly's body is rejecting it. His cells began to break down almost immediately.
What effect does the radiation have on mutants?
There appears to be none. But I fear that it will seriously harm any normal person exposed to it.
So what does Magneto want with Rogue?
Na sasa mtazamaji, ule mutant wenye na ambao uliwekwa ndani yake Senator Robert Kelly umeanza kureact. Mwanzo mwili wake hauwezani na zile mambo na ambazo hapa bishi ameweza kufanyiwa. Unaona? Hauwezani na zile mambo na ambazo hapa bishi basi ameweza kufanyiwa. Kwa hivyo Senator Robert Kelly aliwezwa sana. Sasa mtazamaji, nataka uone hapa bishi basi venye na ambavyo Senator Robert Kelly aligeuka kufa. Yani cheki cheki, Senator Robert Kelly aligeuka akawa mienyonyonyonyo. Unaona? Akawa mienyonyonyonyo. Mienyonyonyonyo ni mienyonyonyonyo. Mwanzo yeye mwenyewe aligeuka akawa mto, kisha akaanza kuwa mienyonyonyo. Naona Senator Robert Kelly akaanza kuwa mienyonyonyo. Mienyonyonyo, mtazamaji, ni kitu na ambacho hauwezi ukaelezea. Hiyo ni jina ya Kirusia kusema mienyonyonyo. Mienyonyo ni kusema hauwezi ukaelezea ni nini, lakini iko ni kitu yenye na ambayo haiwezi ikaelezeka, kitu na ambayo hata haiwezi ikaguzika. Ina maana mienyonyonyo. Rishenko trisha abana chiza ololo yayi ndiye huyo sasa akigeuka kuwa mienyonyonyo. Unaona, akageuka akakuwa kimienyonyonyo mienyonyonyo. Ina maana anakuwa kitu na ambacho hakiwezi kielezeka, sio binadamu, sio nini, hikio sasa, hikio sasa, hikio sasa, mtazamaji, ni kile mienyonyonyo. Alafu sasa akakuwa maji. Unaona, manze Hamsa kibera Kenyatta ndathi kuhonoka wewe. Manze aliamua kwenda kutafuta Pastor Ben na muombea okoke.
Wait a minute. He's...
Mtu anageuka anakuwa mienyonyonyo.
Sorry, Professor, but...
Abana chiza.
I was on...
Hawa sasa na wao mtazamaji wameshajua ukweli wa maneno. Manzi ametekwa nyara ili atumike. Naona? Atumike kugeuza watu wengine kuwa mutant. Lakini sasa wanahitaji kujua pahali na ambapo manzi alipo. Wanahitaji kujua pahali na ambapo Rogue alipo. Lakini sasa mudhee hajui kwamba na kweti huu mtambo nao umesharogwa. Hii cerebro mtazamaji iliwekagwa virusi. Maskini wa Mungu Professor Charles Xavier, jaribu kutumia ule mtambo. Makosa. Kujaribu kutumia ule mtambo, akili zake mtazamaji zikanyambiwa na ule mtambo. Sasa kunyambiwa na ule mtambo, ile virus ikawa imeingia ndani ya akili zake. Unaona ule mtambo ulikuwa umesetiwa kiwango kwamba na kwa unaweza ukapata mnyambuliko wa virusi. Sasa Professor Charles Xavier Kasaria hali mahututi. Naye manzi wetu Dr. Jean Grey akakuja na kisha tumebasi akaweza kuchomoa nini? Akachomoa hapa bishi ile virus na ambayo ilikuwa imewekwa ndani ya ile cerebro. Unaona? Akachomoa ile virus na ambayo ilikuwa imewekwa ndani ya ile cerebro. Wakati aliweza kuchomoa hapa bishi basi ile virus, akacheki akaona hata kama hakuna mtu mwingine ameshawahi tumia huu mtambo isipokuwa huyu basi Professor Charles Xavier, lazima mimi nijaribu. Mwanzo lazima tujue pahali na ambapo manzi wetu Rogue alipo. Na kwa hivyo manzi wetu Dr. Jean Grey akaamua kuvalia ile cerebro. Wacha Scott kuingilie aone hapa bila basi Dr. Jean Grey ameamua kuvalia hapa bila basi yule mtambo, na dakika chache zilizoweza kupita huu mtambo umemfanya hapa bila basi Professor Charles Xavier kwenda inakoma. Lakini mtazamaji, mwanzo wote uliweza kutumia ule mtambo na kisha tuma hapa bila basi ukaweza kumuonyesha pahali na ambapo Rogue alipo. Asante sana. Amerisk, amerisk.
Jean, answer me, please.
I know where Magneto's going.
Asante sana. Nimeshajua pahali na ambapo Magneto anampeleka Rogue. Nimeshajua pahali na ambapo Magneto anampeleka manzi wetu Rogue. Basha. Wameshajua sasa pahali na ambapo Rogue mtazamaji anapelekwa na Magneto. Na kwa hivyo wakaamua kujiandaa shasha. Wakaamua kujiandaa kisa na maana hapa barashika basi huyu sasa Magneto anahitaji kuona wakando once and for all. Na hapa napo mtazamaji, kumeweza kuitwa viongozi wa yani kuchomoka serikali tofauti tofauti. Ina maana hapa bila shaka basi kumeitwa viongozi kuchomoka upande wa Kariaduthi, kumeitwa viongozi kuchomoka upande wa Kiahiti, viongozi kutoka upande wa Lebanona, wengine kuchomoka upande wa Ukraine, wakuje basi waweze kuongea mambo ya hizi mutants. Unaona, wameweza kuitwa karibu na the Statue of Liberty. Makosha. Watu wadozi sana serikalini basi wameweza kuitwa. Kuna mkutano mtazamaji wa hoja sana tena zaidi na ambao basi unaendelea. Lakini karibu na ule mkutano hapa sasa ndipo pahali na ambapo huyu Magneto anataka kufanya mambo zake. Serikali imekuwa ikienda kinyume na venye na ambavyo yeye anataka. Serikali inadai ati kwamba na kweti lazima mutants wote wafanye venye na ambavyo wanaagizwa kufanya na serikali. Lakini sasa Magneto yeye na yeye anataka hao wadozi wa serikali wageuzwe wafanywe mutants. Unaona? Wageuzwe wafanywe mutants. Na ajabu ni kuwa anataka kutumia hapa bila shaka basi huyu manzi wetu Rogue. Yuataka kumtumia maskini wa Mungu manzi wetu Rogue oye. Kwanza namuuliza sasa, kwa nini uniingize kwa shughuli zako Mothe? Wewe ni mtu mzee umezeeka. Fikiria vitu mzuri, fikiria vitu poa. Wewe ni mzee na ambaye unafaa kuwa ukifikiria mambo ya rorasio na kadhalika. Kemwarĩrĩria ũhoro wa rũracio inyuĩ na inyuĩ na kĩkĩ na inyuĩ. Lakini mzee anadai hapana. Hawa wadozi wa serikali wanakuwaga na uirano, kwa hivyo lazima niwafanye mamutanta. Lazima niwageuze na niwafanye mamutanta. Hata hivyo jamaa wetu na wao hapa bishini wakati na ambapo wanajipanga.
Please.
Scott kwa area zenyewe hizi, kijana wetu Logan kwa area zenyewe hizi. Kuna manze basi kwa jina Ororo Monroe, kuna manze kwa jina Dr. Jean Grey.
How?
Na sasa ni wakati na ambapo bishi wanakuandaria, wanajipanga.
Wipe out
And Bridge.
Mwanzo wanahitaji kumuokoa manze wetu Rogue, wanahitaji kumuokoa manze wetu Rogue. Ololo yayi, wanahitaji kumuokoa manze wetu Rogue, na hii ni kitu na ambacho bishi kinafaa kufanyika mara moja. Kwa hivyo jamaa wetu basi aliweza kuvaliwa, yani aliweza kupatiwa hapa basi uniform ya wana X-Men. Ala, aliweza kupatiwa uniform ya wana X-Men. Basha. Kisha wakakuingaria hapa basi kwa ile Steve Fighter. Wako na jet mtazamaji, basi namba basi ni Steve Fighter. Abana chiza.
Why? Inakuwaga tu area zenyewe hizi, lakini hauwezi ukajua kwamba na kwete hapa basi basi area zenyewe hizi kuna jeta. Alafu kwanza tazama pahali na ambapo wanakuja kuchomokea. Sasa wale wanafunzi wengine wako area zenyewe hizi wanashindwa, what the hell is going on? Ala, wale mamutant wengine na ambao basi wanafunzwa kucontrol hapa basi basi manguvu zao wanashindwa, kwani ni nini na ambacho basi kinaendelea? Lakini wakati uliweza kuona hapa basi basi ile Steel Fighter basi imeweza kuchomoka star kama hii, automatically wakajua na wakaelewa kwamba na kweti kuna pahali na ambapo kuna wanaume wanaenda kibarua. Basha, kuna sehemu na babishi wanaume wanaenda kibarua. Logan ako fiti kibisha, Wolverine mwenyewe ako fiti kibisha, mwanzo anadai it is time to kick some ass. Why? Aish, abana chiza, asante sana. Ala
Some cover, please.
Scott ukaofahamisha wasee, sasa ni mukae chonjo kibisha. Manzo wetu Ororo Monroe, Ororo Monroe, yeye na yeye hapa brashika basi akaweza kutengeneza storm. Cheki Aisha akaweza kutengeneza hapa brashika basi storm. Tazama huyu manze basi kwa jina Ororo Monroe na Magneto akajua kumekujwa, kwa hivyo akafahamisha jeshi yake wasee, nigoke hapa kumekujwa, kwa hivyo itabidi basi tuweze kukaa chonjo kibisha, itabidi tuweze kukaa ngangari kibisha na tuweze hapa basi kukaa chonjo kibisha.
Here.
Bas. Alafu sikiza mtazamaji venye na ambavyo Scott analandisha ile jet. We,
Sorry? You call that a landing?
nani alikufunza kuendesha ndege? Vavara ino agũbundithirie gũtwarithia ndege. Eh? Ni nani alikufundisha kuendesha ndege? Vavara unalandisha ni kama tukutuk.
The torch.
Bas. Statue of Liberty, hapa ndipo sasa mambo itakuja kufanyikia shisha. Wanajua hapa ndipo pahali na ambapo huyu wazimu kwa jina la Magneto alipo. Kwa hivyo ni kazi yao na kibarua chao kuweza kukabiliana na yeye. Detect chuma. Asanta. Niko iganithia nima. Ewe. Ai, Scott. Scott ndiye namba uaga anajazika hapa bishi na jamaa wetu Logan mwanzo. Logan sio mtu wa kununua uoga. Na mjichunge sana maana ndiye huyu sasa mwanzo wa kigaidi ya kwa area zenyewe hizi. Ai, mjichunge na mjichunge tena zaidi.
Someone here.
Ai, jamaa wetu akasensa hapa kuna mtu.
I don't know. Keep your eye open.
Hapa kuna mtu, kwa hivyo kaeni mkiwa hapa bishi ganga likibisha, manake hapa kuna mondo. Hapa hatuyuko peke yetu, itabidi basi tuweze kukaa tukiwa chonjo kibisha. Mwanzo ni sha sensa.
I know there's someone.
Kuna mtu namba basi ameweza kutuchukulia cover. Ndiye huyo. Manzi alichomoka akiwa amejifanya jamaa wetu. Alichomoka akiwa amejifanya kijana wetu Logan. Sasa akina Scott wakashindwa, leo ni uliko. We goja goja, sio mimi, ni huyu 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 huyu. Wakajifungia bash.
All right, back up, back up.
Huyu manze mtazamaji ni hatari zaidi, anajulikana hapa bila basi kama vile Cyclops. Todd Nakio. Todd kinacheza cheza hapa bila basi na manze wetu Dr. Jean Grey. Todd kuona kimesimamishwa, ai, kikamtamia kikohozi. Woi, maskini wa Mungu akatemewa kikohozi, kikohozi na ambacho ni super glue. Woi yai. Sasa mapua zake pamoja hapa bila shaka basi na mdomo mtazamaji zimeshikanishwa na kile kikohozi chake huyu Toda Makusha. Manzo wetu na yeye Ororo Monroe. Ororo Monroe. Aisha, mujichunge sana na huyu Toda. Mujichunge sana na huyu Toda nyinyi Ororo Monroe. Ewe. Na yeye Scott. Why?
Scott anakuingilia hapa bishi kufanya majambo za. Woi, akapata Jean. Jean ametemewa kikohozi. Ametemewa kikohozi. Kikohozi na ambacho mtazamaji ni super glue. Huku nako jamaa wetu Logan anapelekwa mbaya mbovu na Cyclops. Aisha. Toka. Ewe. Aisha. Jamaa wetu anawekelewa mingi mingi. Kage guthuka atia gakware gaka. Umeharibika kuharibika. Cyclops anakuaga na uwezo wa kujigeuza na kujifanya mtu yoyote yule. Wala la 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 la. Aisha ikasalia sasa kuwa ni kitanzi area zenyewe hizi. Logan apelekwa mbaya mbovu hapa bila basi na huyu Cyclops. We atoka.
Don't move.
Kisha manzo wetu na yeye Jean Carey. Jean Grey hapa bisha kaweza kusaidiwa hapa bishi na kijana wetu Scott. Na mjichunge sana tena zaidi. Mwanzo sasa ndiye huyu Ororo Monroe. Ororo Monroe alikuingilia sasa na machungu. Kwanza namtaka huyu Todd. Todd, wewe uko na kiburi mingi sana. Wacha nikuonyeshe venye mtu huwaga anapigwa na lightning. Wewe uko na kiburi mingi sana, wacha nikuonyeshe venye na ambavyo tutaizima. Ai, unaizima kwani mimi ni mwanamke? Wewe shida ukiuliza ati kama wewe ni mwanamke. Wewe shida ukiuliza gaye sasa unani akatumia kai. Mtazamaji, huo ni ulimi. Ulimi na ambao unatoshana. Unatoshana na waya ya stima. Ai, hapana cheza. Yuaitwa Ororo Monroe. Ororo Monroe abana machizo. Ororo Monroe. Kisha jamaa akapigwa na lightning. Pigwa na lightning. Todd akatupwa baharini. Todd, kitu gani? Hala. Unasubua watu, unasubua watu, unasubua watu. Ai, abana chiza. Kisha na sasa manzi watu wa Ororo Monroe walikuwaga wamewacha mtu mwingine na ambaye anafanana na Logan. Sasa manzi hajui kama huyu ndiye Logan ama huyu ni gaidi. We, nikuulize aje? Ni wewe ama sio wewe? Ai! Ah! Huyu mtazamaji ni Cyclops. Oh, yai. Ah, maridadi. Kumbe jamaa wetu Logan alikuwaga lidho. Unaona? Alikuwaga lidho, aliweza kumuona kando hapa bila basi kipenda zaidi. Cyclops. Unaona? Cyclops alikuwa anajifanya ati Ororo Monroe, lakini alifanyiwa majambo zina jamaa wetu Logan. We, mimi ni mimi yule mwenye na ambaye ni mimi. Ati wewe ni wewe yule mwenye na ambaye ni wewe. Koragucia kiria mbegu. Kwani unavuta unasahau kutoa mbegu namna gani wewe? Hata hivyo au wazidi hapa bishi kuweza kumtafuta sasa Magneto. Wazidi kumtafuta Magneto, manake huyo sasa ndiye na ambaye wako na hoja sana na yeye. Magneto, Magneto, Magneto. Wewe ndiye na ambaye bishi tuko na hoja na wewe. Lakini mtazamaji, Magneto Aisha akawafunganisha design kama hii. Oi yai. Akawafunganisha design kama hiyo. Ololo yai. Amedai hakuna mtu namba basi ataweza kumzuilia kumaliza chenye ambacho anataka kufanya.
Welcome. And you. Let's point those claws of yours in a safer direction.
Na juu jamaa wetu anajulikana ni tisho, mikono zake zikafunganishwa design kama hii. Ina maana Logan yeye alifunganishwa sana zaidi. Unaona? Alifunganishwa zaidi kuliko wale wengine. Kisha Scott
Storm?
Akanyaganywa zile miwani zake, na hizo ndizo huwaga hapa bishi anazitumia kuweza kucontrol moto. Sasa akifanya makosa basi aweze kufungua macho stara kama hiyo atateketeza akina manzi wetu Ororo Monroe. Hapa sasa napo mtazamaji, kuna viongozi wa serikali tofauti tofauti. Kuna viongozi na ambao wamechomoka upande wa Ukraine, kuna viongozi na ambao wamechomoka upande wa Belarus, kuna viongozi na ambao wamechomoka upande wa Russia, kuna wengine na ambao basi wamechomoka upande wa Dhidegua. Yani viongozi wa serikali kuchomoka sehemu tofauti tofauti, mataifa tofauti tofauti, wako area zenyewe hizi, wakitaka basi kuweza kujadiliana mambo kuhusiana basi na zile mutant. Lakini sasa huyu Magneto yeye anataka kuwageuza na awafanye mamutant, na anahitaji nguvu zake manzo wetu Roga au Makusha.
Of New York. Why do none of you understand what I'm trying to do? Those people down there, they control our fate and the fate of every other mutant. Well, soon our fate will be theirs.
Yeah, hawa watu wameishi kutudharau wakisema kwamba na kweti sisi ni threat kwao. Sasa mimi nataka niwageuze wakuwe kama sisi. Unaona? Nikiwageuza wakuwe kama sisi, hata wao wasikie venye na ambavyo tunasikiaga wakisema ati kwamba na kweti sisi ni threat kwao. Ina maana Magneto mtazamaji ni Kemoda. Magneto amegeuka na kuwa Kemoda Torono. Ina maana amegeuka na kuwa mujinga wa kikweli huyu Magneto. Jamaa wetu naye akacheki akaona, wewe umenifunganisha hivyo na mimi huwaga nikikatwa huwaga napona hii. Sasa ninajidunga ili nikate hizi chuma. Cheki. Akajidunga akakata zile chuma. Basha. Akajidunga na kisha tume basi akaweza kukata zile chuma. Na ni wafanya spidi spidi, manake sasa ndiye huyu sasa mtazamaji Magneto. Ni wakati na ambapo sasa anataka kuweza kuweka nguvu zake. Ni wakati na ambapo anataka kuweka nguvu zake kwake manzi wetu Roga. Na yeye jamaa wetu Logan wa shalala akamdunga huyu Sabaratudha. Sabaratudha, Sabaratudha dungwa kuwekwa kando, lakini bado ni kijitu hiki vavara iko hivyo, itabidi uweze kujichunga. Sabaratudha kitanzi shisha na nyakati ni za usiku usiku, ikasalia kuwa ni kitanzi na mtazamaji bishi zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku shisha we ala kisha oyeyai kamanze ketu Roga, kamanze ketu Roga kakaanza kufanyiwa majambo za na jamaa wetu Logan. Logan akacheka akaona, wewe Sabaratudhu, wewe umenizoea sana. Vavara hii ni kunizoea, umenizoea wewe. Wewe ni kunizoea, umenizoea. Kwa hivyo jamaa wetu alikuingilia kisha basha oka akamdunga kifua stora kama hiyo. Sabaratudha, Sabaratudha kitu gani? Manze naye anapiga mayowe, oye tafadhali kujeni munisaidie. Manze anaitisha usaidizi, anasema kujeni munisaidie. Huyu jamaa anataka kuniweka manguvu na ambazo siwezi, ni kazi control. Na mtazamaji, hii yote inafanyika hapa bila shaka basi kwa The Statue of Liberty. Aisha, hii yote inafanyika hapa bishi pale kwa The Statue of Liberty. Tazama Sabaratodha venye na ambavyo kinafanana. Tazama Sabaratodha kwanza, kinampenda sana hapa bishimanzi wetu Ororo Monroe. Kinampenda sana Ororo Monroe. Right on time, jamaa wetu Logan.
I'm not finished with you yet.
Bado sijamalizana na wewe. Na mujichunge. Mujichunge manake yule Magneto anafanya mambo zake. Jamaa wetu na yeye akamletea Scott.
Akamletea Scott zile miwani zake. Sabarato, Sabartodha, teketezwa mbaya mbovu wa shalala. Sabaratudh kitu gani?
Thanks.
Fafara Scott, wewe ni dume.
Cyclops can.
Basha. Kisha ni tuchomoke speed speed tujue sasa venye namba vya hapa basi tutaweza kumuokoa Roga. Unaona? Lazima tujue venye namba vya hapa bishi tutaweza kumuokoa manzi wetu Roga.
If I don't make it, then at least you can still blast the damn thing.
Jamaa wetu akadai hapana, hatuwezi tukailipua kama hatujamuokoa Roga. Kwa hivyo lazima mtu mmoja basi ang'ang'ane ajue venye namba vya hapa bishi ataweza kumtoa nani? Kumtoa Roga. Manzi akamfahamisha kijana wetu, basi kama unataka kung'ang'ana, wacha mimi nitatumia nguvu zangu basi nikuinue juu hapa bishi uende ukamuokoe Roga. Basha. Ala, asante sana. Nia ni moja, mission ni moja, kuweza ku make sure kwamba na basi wameweza kusimamisha hii operation yake Magneto. Unaona? Kuweza ku make sure wameweza kusimamisha hii operation yake Magneto. Washanada. Walelo yaye. Lakini mtazamaji, Magneto ndiye huyo already tayari basi amesha activate. Amesha activate basi yule mtambo. Huu mtambo unatumika hapa basi kufanya binadamu wa kawaida kumgeuza na kumfanya mutant. Ai makusha. Alele yayi, binadamu wa kawaida anageuzwa na kisha tima hapa basi anafanywa mutant. Jamaa wetu alichokea akasema never. Wewe hautatumia manze venye na ambavyo unataka. Oye, kama ketu sasa juu ya kuwa nguvu zake zimetumika sana, kakaanza kuzeeka. Unaona? Kamanze kakaanza kuzeeka juu ya kuwa nguvu zake zimetumika sana. Scott akacheka akaona hapana. Never, manze atakufa. Manze atakufa. Na hawa sasa mtazamaji, viongozi wa serikali hawa ndio na ambao walikuwa wametagetiwa wageuzwe wafanywe mamutant ili wao waache kupiga mamutant. Unaona? Ili waache kupigana hapa basi na mamutant. Scott akacheka akaona hapana, hawa watu watakufa. Kwa hivyo jamaa wetu Scott akatumia moto. Cheki. Asante. Wewe akamteketeza hapa basi ukipenda zaidi yule kadhaa kwa jina la Magneto. Ala. Unataka kufanya vitu venye unataka. Oh, what the hell do you think you are, man? Wewe unafikiria wewe ni mwanamke ndio ati sasa ufanye venye unataka? Hapana chiza. Ina maana wakaweza kuokoa hapa bishika manzeketu Roga. Oye. Cheki hadi manywele mtazamaji zilikuwa zimeshaanza kutana white. Unaona? Manywele zilikuwa zimeshaanza kutana white juu ya nguvu na ambazo manzi wetu wametumia. Haleluya ye. Lakini sasa hapa bishi jamaa wetu Logan hakika amefanya juu chini na akamake sure kwamba na koti basi ameweza kumuokoa Roga. Sasa tena woi, Roga na yeye ai, hata baada ya kuokolewa hapumui. Tutafanya nini? Lakini ndipo jamaa wetu mtazamaji alikumbuka huyu manze huwaga ananyonya nguvu za mtu na yeye anakuwaga na nguvu za kupona. Unaona? Anakuwaga na nguvu za kupona. Kwa hivyo akamshika manzi wetu Rogue. Sikiza, akamkumbatia manzi wetu Rogue, kisha nguvu sasa zake zenye na ambazo yani zile nguvu zake za kupona mtazamaji zikaanza kumsaidia Roga. Unaona? Zikaanza kumsaidia manzi wetu Roga. Haleluya. Zikaanza za usaidizi kwake manzi wetu Roga. Oye, naye Roga ni akasalia down na sirevo. Lakini ukweli wa maneno ni kwamba kwetu mtazamaji, zile nguvu ziliweza kusaidia mwanzo kamanzi ketu Roga kako gangara kabisa. Ala, kamanzi ketu Roga kako fiti kibisha. Logan vile vile basi yako gangara kabisa. Wololo yaye. Sasa ni wakati hapa basi mpaka CID, FBI, WCG 123 wote wako area zenye wizi. Unaona? Wote wako area zenye wizi hapa basi wamekuja ati hapa bishi kuweza kukagua venye namba vyo mambo ilivyo. Kisha huyu na yeye akakamatwa. Ololo yaye, Magneto alikamatwa. Magneto mtazamaji alikamatwa na akabebwa na akina jamaa wetu.
Magneto alikamatwa na akabebwa na kina jamaa wetu, kisha akafahamishwa, wewe sasa unaenda kutengenezewa gereza yako, gereza na ambayo imetengenezwa na plastic. Mwanzo chuma zote wewe unazicontrol venye na ambavyo unataka. Sasa tutakuweka kwa gereza na ambayo hapa bishi imeweza kujengwa na plastika.
How did we
Naye Profesa Charles Xavier, Profesa Charles Xavier akaweza kupata nafuu. Asante sana maridadi, pozi tena pozi kibisha. Ala, akaweza kupata nafuu. Vile vile nguvu zake jamaa wetu hapa bila shaka basi zikazidi kufanya kazi, manake hapa bila shaka basi kuota kwenye namba kwa alikuwa amekatakatwa, kuota kwenye namba kwa alikuwa amedunga dungwa, already tayari basi zile vidonda zake zote zimeweza kupona. Kwa hivyo alimfahamisha mwanzo wetu hapa bila shaka basi Dr. Jean Grey mrembo, kama unatafuta vidonda, mimi sina vidonda, already tayari nimeshapona. Kwenye nilikuwaga nimekatakatwa, already tayari nimeshapona. Hebu imagine mtazamaji, ukiwa ati wewe ni mtu uko na yani special powers, ati mtu akikuja akukate shingo hivi kichwa ianguke, unaiokota alafu unaihagika. Unaona? Unaiokota unaihagika kwa nini yako, kwa shingo yako inamea vizuri. Mtu for example akuja akunini akutoe maini zote azikatakate vizuri, wewe na unazichukua alafu unaziunganisha vizuri na unazirudisha pahali zilikuwa. Imagine ukiwa na nguvu kama hizo, wewe ni mtu na ambaye hapa bishi utakuwa untouchable. Ai abana chiza. Sasa manza anaulizwa, unatafuta vidonda kwa mwili wangu, kwani mimi ni mwa ai kawagithaka we. Asante sana. Ala.
find some?
Hata hivyo jamaa wetu sasa alikuja na akafahamishwa Vavarai, this time round
Are you going to say goodbye to them?
wewe utafanya venye na ambavyo unataka. Mtazamaji, kuna kitu na ambacho jamaa wetu Logan hajawahi elewa vizuri. Hizi mauswadi na ambazo huwaga zinatoka kwa mikono zake hajawahi elewa kwenye na ambako ziliweza kutokaga. Unaona? Hajawahi elewa kwenye na ambako ziliweza kutokaga. Hawa na wao wakacheki wakaona bado yule hapo basi Cyclops bado anazidi kudanganya watu akiwa amejifanya Senator Robert Kelly. Unaona? Ndiye huyu amejifanya ati Senator Robert Kelly. Jamaa wetu na yeye akadai, nahitaji kujua ukweli wa maneno. Nataka kujua mimi mwenyewe ni nani, nilitokaga wapi, watu wetu wanakuaga wapi, kwa nini hawanitafutagi, kwa nini mimi mwenyewe hapa bishi hakuna mtu na ambaye basi anajishughulisha na maisha yangu. Sasa kale kamanzi nako basi kwa jina kaliweza kukuingaria cheki.
I kind of like it.
Kaulizwa, hey, umeamua kukaa na nywele ya mtu mzee eh? Ni mzuri sasa inanifanya mimi ni katoto kadogo lakini ninaonekana kama mimi ni nini? Mimi ni kifaraga lakini naonekana sasa ni kama nimekuwa yes, nimeshakuwa muda mgima. Kabu achukua hiyo chain. Hiyo chain wakati wote ukiwahi nifikiria unaichukua, manake mimi ni kuishia naishia. Niko na maswali mingi sana tena zaidi na ambazo hapa bila shaka basi nahitaji majibu. Kwa hivyo mimi wacha basi niweze kutambaruka. Wewe salia area zenye hizi, wewe salia hapa bila shaka basi area zenye hizi. Hapa utakuwa na amani, hapa hakuna mtu yote na ambaye basi atawahi kuuliza swali. Kwanza akaona ile pikipiki yake Scott, akadai wewe Scott utashinda hapo basi ukipiga makelele. Xavier School for the Gifted Family. Kisha sasa mtazamaji, hebu tazama, baada ya jamaa wetu Logan yeye kuweza kutamboroka na akamwacha hapa bila shaka basi Rogue area zenyewe hizi, Rogue ni kale kamanzi. Hatimaye waliweza kumkamataga hapa bila shaka basi ukipenda zaidi yule Magneto. Baada ya kumkamata Magneto, akakuja akajengewa kagereza kake hapa na kamejengwa na vitu zote za plastic. Hakuna chuma hata moja. Hakuna chuma hata moja mtazamaji, na ambao hapa bishi inaingizwa area zenyewe hizi. Mwanzo wanajua huyu jamaa pahali na ambapo kuna machuma, huyu jamaa ni kemoda.
You come to school looking.
Kwa hivyo akawekwa area zenyewe hizi, akaambiwa Vavari, wewe ni mutant mwenzetu, ni sisi kazi yetu ma mutant tuweze hapa bishi kupolea Pamoja na tujue venye na ambavyo basi tutaweza kujiprotect sisi wenyewe. Lakini mtazamaji, Magneto alimtazama hapa bishi Professor Charles Xavier na akamwambia, "I will be back. Usidhanie kwamba na kweti kuniweka kwa hii plastic jail
Plastic prison of theirs won't hold me forever.
ati nitakaa hapa miaka yangu yote.
Charles, and I intend to fight it.
Yeah. Nikipata nafasi, I swear, lazima nitachomoka, na nikichomoka, ai Vavare, ujue nayo basi itakuwa ni kivumbi. Profesa Charles Xavier akamwambia Vavare, kama unataka kuchomoka bishi, sisi na sisi tutakuwa hapa tumekugoja proper. Akafungwa mtazamaji, cheki gereza lenyewe limeweza kutengenezwa pahali nini, hululu yai ametengenezewa kagereza kake ka plastic ololo yai washalala. Lakini walifanya hivyo manake walijua huyu jamaa ni tisho, huyu ni jamaa ambaye hapa bila shaka basi ni hatari kubwa tena zaidi, anaweza akafanya mambo ya ajabu. Kwa hivyo wakaona kitu poa ni kuweza kumfungia. Naye kijana wetu Logan ameweza kuchomoka mwanzo, anataka kujua ukweli wa maneno kujihusu yeye, anataka kujua ikawaje kwamba na kweti ndani yake kuna mauswadi, ikawaje hapo bila shaka basi mambo mingi na ambayo basi anafanya hakumbuki venye na ambavyo iliweza kwanza. Kwa hivyo akaweza kuchomoka na kwa kale kama basi kwa jina Roga kakabakia hapa bila shaka basi kwa ile Xavier School of the Gifted na